Kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Pindua Pindua.
Vodacom, power to you.
Na nimeandika kitabu changu cha kwanza kinaitwa Where's the Pharaoh, ambacho ndo nimezindua leo, na nimetumia mwaka mmoja kukiandika hichi kitabu. Nilikuwa napata research kutoka internet na wazazi wangu pia wakanisaidia kunipa resources nilizohitaji. Na baada ya kukimaliza kuandika hicho kitabu nikaweza kupata publisher ambaye ni TAD huko Australia, wao ndio wakanipublish hicho kitabu. Pia na ndugu zangu wakanisaidia, wakanipa advice, wakanipa opportunities mpaka nimefika leo. Hichi kitabu ni kuhusu adventure ambayo inatokea huko Misri. Inahusu hii team ya archaeologist ambao wanajaribu kutafuta mali za Faraon wa Misri wa kale. Kuna hizo mali zilizopotea wanajaribu kuzitafuta, lakini kuna ushindani uliomo. Ni kitabu kizuri na nategemea ni kitabu cha vijana, wanaweza kakisoma, kitawapa maarifa, wanaweza kajifunza mambo ya Misri, pia wanaweza hata wakapata kama leisure time, wanaweza kakisoma.
Daktari wa bingwa wa mifupa katika hospitali ya Aga Khan. Mimi ndio baba mzazi wa Larry Matoyo ambaye leo hii ametuweka hapa baada ya kuandika kitabu na kukipublish. Kwa hiyo tunajivunia. Kwa ujumla, alianza kuandika kitabu bila sisi kujua, kwa kusema kweli. Tuliona tu kwamba yuko busy na kulikuwa na simu ndogo, handset nyumbani ambayo tuliacha kwa ajili ya mawasiliano kama kuna chochote. Kwa hiyo tukaona busy, muda wa akimaliza homework tayari kwenye simu, muda mwingi anakuwa kwenye simu. Tukajiuliza kuna nini? Mama yake akawa inquisitive kidogo, akajaribu kuangalia ile simu, akakuta almost ameshafika nusu ya kitabu, chapters. Kwa hiyo tukakipenda kile kitu, tukaangalia maudhui ya kitabu tukaona ni mazuri. Unfortunately wakati huo alikuwa anatumia handset tu kuandika hicho kitabu, hakuwa na laptop. Kwa hiyo ndio hapo tukasema, oh, kwa hiyo you need a laptop. Tukamprovide with laptop, tukamuencourage kwamba unachofanya ni kitu cha manufaa, kitakusaidia. Kwa hiyo akaanza akaendeleza uandishi kwenye laptop. Amemaliza kitabu, tukakisoma, tukakiangalia, tukakuta ni kizuri, lakini tukajaribu kuomba expert opinion. Kuna shangazi yake ambaye yuko Australia, ni mwandishi wa vitabu vingi sana, ameshaandika vitabu vingi maybe 30. Tukampelekea kopi ya kile kitabu akakisoma, akawa surprise kwamba wow, Larry ana something. Kwa hiyo akatuunganisha, kuna kampuni ya publishing kule, tuka communicate. Mama yake alikuwa very frontline katika kuhakikisha kwamba anawasiliana na wale watu. Kidogo mimi niko busy kidogo, niseme ukweli. Kwa hiyo naweza kusema nampongeza mama yake, alifanya kazi kubwa, initiative hiyo ya kuhakikisha kwamba kitabu kinasomwa na wale wa publishers, mambo mengi, discussion za how to publish it, labda kuedit cover iweje, vitu kama hivyo. Finally kitabu kikaja kutengenezwa. Lakini kwa ujumla tuseme kwamba kutengeneza kitabu ni kazi kubwa. Kila mtu anaweza kafanya. Kipingamizi labda kinapokuja ni pale kwenye kupublish, kwa sababu kuna gharama zinahitajika. Lakini vile vile kama mtu umedetermine kwamba umeandika kitabu chako kizuri, utapata support ya watu kama yeye alivyopata support ya shangazi yake, support ya wazazi. Kwa hiyo tunamuombea Larry na tunafikiri kwamba hiki sio kitabu chake cha mwisho. Tunajua vitabu vitakuja vingi na vingi na vingi na vingi. Kwa hiyo hii sio event ya mwisho.
Yuko nyumbani, na lazima tuweke viashiria vya kwamba version ya Kiswahili ya kitabu hiki inakuja. Napenda kuwashukuru wote ambao mmeweza kufika hapa jioni ya leo kwa ajili ya kumsupport Larry.
Kijana wa miaka 17, kusema ukweli, upendo mlioonyesha ni mkubwa. The kind of love that you've shown to Larry at the age of 17 to come and support him for this launch of the book is enormous. May God bless you all. And I understand there's so many people here who came from work and you're tired, but you still made it here. We have some kids here who came from school, but they found it necessary to come and support their brother, their friend. God bless you all.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Jamani la tumechizika, jamani la tumepagawa. Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando, vijana kuperuzi kivyovyote utakavyo.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Pata tena, uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Pindua unit. Pindua unit.
Uhuru ni wako, MB na dakika, peruzi utakavyo, pindua upendavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi. Pindua, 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 pindua.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.